Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo wanatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Shirika la habari la Reuters limesema kwamba meli nne kubwa za kivita za Urusi zimeonekana zikisafiri karibu na visiwa vya Japan vya Honshu pamoja na Hokkaido kuelekea katika mataifa ya Ulaya. Picha zilizochapishwa na Wizara ya Ulinzi ya Japan zimeonyesha kile kilichoonekana kama ni malori ya kijeshi ndani ya meli hizo. Katika hatua nyingine, habari zinasema kwamba ubalozi wa Urusi katika taifa la Kenya umelaumu vikwazo vya nchi za magharibi kwa kuchangia kupanda kwa gharama za maisha katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Hii ni mara baada ya msemaji wa rais wa Kenya, Kanze Dena, kulaumu uvamizi wa Urusi katika taifa la Ukraine kwa kupanda kwa bei ya mafuta na vyakula nchini humo. Katika mahojiano, msemaji huyo Bi Dena amesema kupanda kwa gharama ya maisha hakuihusu Kenya pekee, lakini ubalozi huo wa Urusi umesema kwamba kupanda kwa mfumuko wa bei katika taifa hilo kunatokana na vikwazo ilivyowekewa Urusi. Akinukuliwa amesema kwamba sababu halisi ya kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu barani Afrika sio operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi katika taifa la Ukraine, bali ni vikwazo haramu vya upande mmoja vilivyowekwa na Marekani, Umoja wa Ulaya na washirika wao dhidi ya taifa la Urusi. Mamlaka nchini Ukraine zimesema vikosi vya Urusi vimeliteketeza jengo la michezo la mjini Mariupol ambalo imeelezwa kwamba kulikuwa na mamia ya watu waliokuwa wakipatiwa matibabu pamoja na hifadhi na kadhalika kushambulia miji mingine. Hayo yanatokea wakati pande zote mbili, yani Urusi pamoja na Ukraine, zikitoa makadirio ya matumaini katika mazungumzo ya amani baina ya pande hizo mbili. Shambulio hilo limepasua eneo la jengo hilo lililokuwa na watu ambao makazi yao yameharibiwa na vita pamoja na kutofahamika hadi sasa idadi ya vifo ama majeruhi, lakini taarifa zinasema kwamba watu wengi wamefukiwa na vifusi. Katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameliita shambulio hilo kama ni uhalifu mwingine wa kivita katika mji wa Mariupol. Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden amemwita rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa ni mhalifu wa kivita katika kipindi hiki ambacho matukio ya kikatili yakitajwa kuongezeka katika taifa la Ukraine. Rais wa Ukraine ameliomba bunge la Marekani msaada zaidi. Kauli hiyo inatazamwa kuwa ni kali zaidi kutoka kwa Marekani tangu Urusi uvamia Ukraine, wakati mataifa mengine yakitumia neno hilo, lakini Marekani imekuwa ikijizuia. Katika hotuba yake ya siku ya Jumatano, Rais Biden amesema vikosi vya Urusi vimeshambulia hospitali na kuwachukua mateka madaktari. Hata hivyo, ametoa ahadi zaidi kwa Ukraine katika kukabiliana na vita vya Urusi na amesema kwamba Marekani itatoa msaada wa nyongeza wa kijeshi wa kiasi cha dola milioni 800 na kufanya kiwango cha msaada kufikia jumla ya dola bilioni 2 tangu aingia madarakani mwaka mmoja uliopita. Kwingineko, wakati ulimwengu unatoa zingatio kubwa kwa mgogoro wa Ukraine, shirika la afya duniani limesema hakuna mahala duniani ambapo afya za watu zipo katika tishio baya zaidi kama jimbo la Tigray katika taifa la Ethiopia. Mkurugenzi mkuu wa WHO Adhanom Ghebreyesus amesema hali hiyo katika jimbo la Tigray ambako yeye ndiko anatoka imekuwa ni mbaya zaidi kutokana na habari zake za ndani ya jimbo hilo kutofahamika ulimwenguni kwa takriban siku 500 sasa. Hakuna msaada wa vyakula tangu katikati mwa mwezi wa Disemba. Akiwaambia waandishi wa habari, Tedros Adhanom Ghebreyesus ameongeza kwa kusema kuwa takriban robo tatu ya vituo vya afya kwa uchunguzi wa WHO tayari vimebomolewa. Anasema katika eneo hilo hakuna tiba kwa kiasi cha watu 40,000 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Mapema mwaka huu serikali ya Ethiopia iliandika barua kwa shirika la afya duniani WHO wakimtuhumu Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkuu huyo wa shirika hilo la afya, kwa utovu wa nidhamu baada ya kutoa maneno ya ukosoaji mkali katika vita na janga la kiutu. Wachimbaji wa madini 13 wameripotiwa kufariki dunia mara baada ya kuporomoka kwa mgodi mmoja huko katika mji wa Talod katika jimbo la kusini la Kordofan katika taifa la Sudan. Maafisa wa kampuni ya umma ya rasilimali madini nchini humo wamesema idadi ya watu waliojeruhiwa ni kubwa, ingawa bado haijaweza kufahamika mara moja. Afisa mwandamizi wa kampuni hiyo Warsha Nasser amesema asilimia 80 ya wachimbaji katika eneo hilo la madini wanafanya shughuli hiyo katika namna hatari zaidi na ya kiholela. Wachimbaji wa madini wa eneo hilo mara kwa mara wameandamana kupinga uchimbaji wa madini na makampuni ya kigeni yakishutumu kwa kupora dhahabu na kuharibu ardhi. Somalia kwa mara nyingine imeahirisha kwa muda wa mwisho wa kufanyika kwa uchaguzi wa bunge hadi Machi 31 kutoka siku ya Jumanne, siku ambayo ilikuwa ni ya mwisho kwa zoezi hilo kumalizika. Hatua ya kamati ya uchaguzi katika taifa hilo inamaanisha kuwa uchaguzi wa kumchagua rais ambao umecheleweshwa kwa mwaka mmoja sasa hautofanyika hivi karibuni. Mpaka sasa ni majimbo matatu kati ya matano ndio ambayo yamefanikiwa kuwachagua wabunge wake. Marekani hivi karibuni imewekea vikwazo viongozi wa kisiasa wanaoaminiwa kuchelewesha uchaguzi huo katika taifa hilo lililoko barani Afrika. Mahakama Kuu nchini Cuba imesema kundi la raia 128 wa taifa hilo ambalo limeshiriki katika maandamano ya kupinga serikali yao Julai katika kipindi cha mwaka jana wamehukumiwa kifungo cha kati ya miaka 6 hadi 30 gerezani. Taarifa ya mahakama imesema katika kesi iliyosikilizwa katikati ya Disemba, watuhumiwa hao walikutwa na hatia za kufanya ghasia, wizi na usumbufu mwingine wakati wa maandamano yao. Maelfu ya watu waliandamana katika miji kadhaa katika taifa hilo la kisiwa wakidai uhuru, huku pia nchi hiyo ikabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha takriban miaka 30. Katika makabiliano na jeshi la polisi, mtu mmoja aliuawa na wengine 1300 kuwekwa kizuizini. Na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdullahian amesema masuala mawili yamesalia kwa upande wao pamoja na Marekani katika mazungumzo yaliyositishwa ya kurejesha mpango wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya serikali ya Tehran na mataifa yenye nguvu duniani. Akizungumza na shirika la habari la Iran yani IRNA, pasipo kutaja jambo la pili, kutaja jambo la mwanzo kuwa ni la uchumi. Waziri huyo amesema kama Marekani watatimiza matakwa yao, watakuwa tayari kwenda mjini Vienna kwa mazungumzo hata kesho. Na Iran imekuwa ikishiriki mazungumzo ya moja kwa moja mjini Vienna ili kufufua makubaliano yenye kufahamika kama mpango wa utekelezaji wa pamoja wa JCPOA na Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Russia pamoja na China. Marekani ambayo ilijiondoa katika makubaliano hayo katika kipindi cha mwaka 2018 inashiriki kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.